Look at this.
Tazama hii.
When the Lord says he tested them here,
Wakati Bwana anasema aliwajaribu hapa,
he tested them.
aliwajaribu
Day 1
siku ya kwanza
up to day 3.
hadi siku ya tatu.
To them,
Kwao
that was supposed to be a full test.
hiyo ilipaswa kuwa jaribio kamilifu.
Even the church, you see that, right?
Hata kwa kanisa unaona hiyo.
Lord, take it away. It's enough.
Bwana ichukue, imetosha.
Lord, so much pain. I've gone through enough.
Bwana, uchungu mwingi nimepitia ya kutosha.
How do you know that enough is enough?
Je, unajua vipi kwamba ya kutosha imetosha?
It teaches us that when the Lord decides to pass you through a trial,
Inatufundisha ya kwamba wakati Bwana anaamua kukupitishia majaribu,
you'd rather wait
afadhali ungojee
until the end.
hadi mwisho.
Why?
Kwa nini?
Because there is a process.
Kwa sababu kuna hatua
And the end is always best.
na mwisho wake kwa kawaida ni bora zaidi.
Remove it now.
Iondoe sasa.
Look at this.
Tazama hii.
Day 1 to 3, according to Israel,
Siku 1 hadi 3 kulingana na Israeli
was the end, enough.
ilikuwa mwisho, imetosha.
But look at this now.
Lakini tazama hii sasa.
When they were complaining that it is enough,
Wakati walipokuwa wanalalamika kwamba imetosha,
kumbe the Lord is not moved.
kumbe Bwana hajaondoka.
So now we know, however much you cry,
Kwa hivyo sasa tuwajua hata ukilia kiasi gani,
he is not moved.
yeye hajaondoka.
Look at this.
Tazama hii.
After the 3 days, they must die if they don't drink.
Baada ya siku 3 lazima wakufe ikiwa hawatakunywa.
Then when he presents water,
Alafu anapoachilia maji, sumu
poison. Like this, look.
kama hivi, tazama, iko hapa.
It is here. 3 days.
Siku 3, siku ya 3, wakati wanafikiria imekwisha,
The third day, when they think it's over, higher.
juu zaidi.
I remember
Ninakumbuka
Hannah in the Bible.
Hana katika Biblia.
Hannah.
Hana
She went through the full length.
alipitia uzito wote.
I'm just talking about the 3 days. In fact, the most important message is after this.
Nazungumzia kuhusu siku 3. Hata hivyo ujumbe ulio nyeti mno ni baada ya hii.
But this is key for making you understand this.
Lakini hii ni nyeti kwa kunifanya nielewe hii.
3 days.
Siku 3 Hana
Hannah alivumilia.
alivumilia, alivumilia, alivumilia
She endured. She tolerated the full 9 yards, the full length.
siku miaka 9, urefu wote.
At the end of it, Samuel,
Mwisho wake Samueli,
Elizabeth
Elizabeth
endured.
alistahimili.
At the end of it, somebody,
Mwisho wake mtu fulani,
Sarah,
Sarah
endured.
alivumilia.
At the end of it, Isaac.
Mwisho wake Isaki.
Be careful.
Jichunge, makinika, usiondoe.
Lord, remove. I say, Lord, keep it on.
Ninasema
Keep it on.
endelea mbele, iongeze sasa, kwa sababu najua
Add it now. Because I know the final product is this.
hatima yake ndio hii.
Look at this.
Tazama hii.
I'd rather be here
Afadhali niwe hapa
with bitter Mara water in my tongue
nikiwa na maji machungu katika ulimi wangu
than the sweet Nile water as a slave.
kuliko kuwa na maji tamu ya mto Nile kama mtumwa.
Did you understand Deuteronomy chapter 11?
Je, ulielewa Kumbukumbu la Torati sura ya 11
When he said,
wakati alisema
I am removing you from the Nile.
ninawaondoa kutoka mto Nile?
I gave the example of some Egyptians in a documentary, news documentary. And they are weeping and they said, oh, how I weep when I remember the Nile.
Nilipeana mfano
So many Egyptian Arabic poems have been written about the sweet Nile.
Nilipeana mfano wa Misri. Wayahudi wengi,
Waarabu wengi.
Waarabu wengi ambao ni wa Kimisri wameandika mashairi mengi kuhusiana na mto Nile.
There are so many Arabic poems
Kuna zile mashairi mengi ya Kiarabu ambayo yameandikwa
that have been written about the sweet waters of the Nile.
kuhusu maji tamu ya mto Nile.
You are our mother of life.
Wewe ndiye mama wetu wa uhai.
You feed us in the morning, in the noonday, in the evening, at night, and the next day, you feed us again.
Unatulisha asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni na wakati wa usiku, na siku ifuatayo unatulisha tena.
Did you understand Deuteronomy chapter 11?
Je, ulielewa Kumbukumbu la Torati sura ya 11?
When he said, there is no Nile there.
Aliposema hakuna mto Nile pale.
Now, he's teaching the church also.
Sasa analifundisha kanisa pia.
You rather end up with bitter maras of the house of the Lord
Afadhali unywe maji machungu ya Mara katika nyumba ya Bwana
than drinking the sweet waters of the Niles of this world.
kuliko kunywa maji tamu ya mto Nile wa ulimwengu huu.
I think, no, this is just a small part, but it's powerful.
Nafikiria hiki ni kipengee kidogo, lakini ni cha nguvu.
Did you understand?
Je, ulielewa?
Because at the end,
Kwa sababu mwisho wake Elizabeth, mtu fulani, Hana, Samueli, Sara, Isaki.
Elizabeth, somebody, Hannah, Samuel, Sarah, Isaac. Oh yes.
Ndio hiyo.
Oh yes.
Ndio hiyo.
Oh yes.
Ndio hiyo.
The moment of truth has now come to the church.
Wakati wa ukweli sasa umewadia kwa kanisa.
Can I move to the next segment?
Je, naweza songa kipengee kingine?
That is where the message is.
Hapo ndipo ujumbe ulipo.
The message from this visitation.
Ujumbe toka kwa mtembeleo huu.
How blessed is the nation that can live to see this visitation.
Limebarikiwa jinsi gani taifa ambalo laweza kuishi kuwa na mtembeleo huu.
Because, when the prophets of old, they saw this, they wept.
Kwa sababu wakati manabii wa zamani walipoona haya walilia.
They said, I wish I can be them.
Walisema, laiti gani ningalikuwa wao.
The dispensation of glory.
Majira ya utukufu,
The people of glory.
watu wa utukufu.